Ulipoenda Amerika kitu gani? Malaya yondo sister wewe. Pepe Kale. Mavuzi msokoto wewe. Una mpaka kaka mama yako wewe. Wewe una aibu wewe, una akili wewe, una akili timamu wewe. Una akili timamu wewe. Ni mtu gani mwenye akili ataenda na mjomba wake? Ni nani? Ni nani? Ni nani kama sio wewe? Sio wewe uliotoka ulitumana madawa kwenda Uganda.
Bye.
Sio wewe uliotumana madawa kutoka Uganda. Sio wewe. Madawa ya kuja kutuharibia hapa. Eti unataka kuharibu platform fulani na unatafuta. Wewe kama una uwezo wa kuzimia hapo hapo, kwa sababu kisimi chako kinatoa maji. Kisimi chako kinasema audhu billahi minashaitani rajim. Mwanamke gani mfupi hata kujitia mkono? Ujiingize kwenye utupu wako, usafishe kinembe ikae sawa. Ni mwanamke gani ambao huwezi kupitisha huko? Una kazi ya kuingiza miko ya ugali kama hii hapa. Una kazi ya kujiingiza mwiko wa ugali chakara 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 mpaka unamwaga, unakojoa. Ukienda kukojoa unamwaga maziwa ya mtindi, mwana hizaya mtoka pabaya wewe. Woto woto niingize kwenye mudi tukiendaga. Woto woto. Hauna hata heshima, unakuja kuongea mbele za watu hapa. Tafuta mashine, umesikia? Tafuta mashine. Unywe. Una kazi ya kupigana vita za kila mtu hapa. Umefikiri nilivyokuwa niko low sasa hivi? Sikuwa low sasa hivi, nilikuwa low mwezi umepita sasa. You guys na ambao mliopo hapa, niwaambie kwamba ambao nimeongea yameshapita, ni mwezi, nimeshaanza kusahau mimi. So hakuna mtu yoyote yule atakuja hapa anakuja kunizungumzia alafu nikae kimya. Abadan katani, huyo si baba lao. Naitwa Jenerali. Naitwa Jenerali baba lao, kubwa la maadui. Vita ni vita. Tayana, wewe Chupi Kitenge wewe, utaniambia kitu gani wewe? Utaniambia kitu gani kama unafirwa na mjomba wako, kakake ya mama yako? Mama yako alikuwa malamu za mandazi, ndugu zako wote wanahangaika duniani akhera wanatafutwa. Utaniambia kitu gani wewe? Hata huyu mjomba wako nikimtazama vizuri, yani ana matiti 72, utafikiri ananyonyesha paka. Utafikiri ananyonyesha paka ukimwangalia vizuri. Huyu mjomba wako nikimwangalia kwa umbali naona amevaa sidiria. Amevaa sidiria, anaficha matiti. Kwani nyumbani kwenu wote mko hivi? No wonder. No maana wewe mwenyewe una matiti 12, utafikiri mzao wa nguruwe, mwana hizaya wewe. Aha. Ala, utaniambia kitu gani? Huyu si una, huyu naye si ndugu yako huyu. Huyu ndo ambaye yuko hapa Texas. Yuko hapa Texas hapa. Si huyu ambaye wewe ndo ulimbaka baada ya kumwekea madawa ya kulevya. Umeshafukuzwa kwao na Waridi baada ya kumsingizia Waridi baba yake amekubaka, akawekwa jela, ukakosa pa kuishi, ukakimbilia kwa ndugu yako ambaye ni huyu hapa. Huyu sio wewe, si ndugu yako huyu hapa. Baada ya hapo ulichokifanya kitu gani? Unatengeneza madawa ya kulevya ambao ulimtuma Lioness kutoka Kenya. Si huyu hapa, na madawa kutoka Uganda ulimtuma Nyashinyawioma. Si huyu hapa. Mkabakano ukambaka kaka wa watu mpaka leo hamuongei. Huyu ni kaka yako dam dam. Hamjawahi kuongea chochote duniani mpaka akhera kwa sababu ya uhabithi wako wewe. Mjawalana mtoka pabaya wewe. Hauna hata heshima. Hauna hata heshima wewe. Hauna hata heshima. Unamzoea nani wewe? Wewe kumala msenge kumakibuyu wewe. Unamzoea nani wewe? Na espèce de kalesoko shodende mburukenge wewe. Hauna hata heshima. Unakuja kumzungumzia nani hapa? Twende nalo. Twende nalo. Wewe unataka twende nalo. Aya. Na huyu je? Usikibenteni ndugu yako, yani wewe una laana. Kilicho kukimbiza Kenya ndio hicho hicho. Laana ambayo inakutafuna leo mpaka kiyama. Utaendelea kupigana na kila mtu hapa. Majirani. Majirani. Chupi Kitenge hatowahi kuwa karibu na wewe isipokuwa kuna kitu anakitafuta kumala kibuyu huyo. Huyu pia ni ndugu yake ambaye huyu ndugu huyu unaimwona hapa alipelekwa jela kwa kesi ya kusingiziwa eti amembaka, kila kitu amebakwa. Kwa kuma gani uliokuwa nayo wewe? Kwa kuma gani uliokuwa nayo wewe? Kuma inatoa usaa, kuma inanuka ugoro, Kuma gani kila kukicha unabakwa wewe? Eti wamenibaka, wamekubaka, victim, victim, victim maro kombe, olundu meru, pieru meru goka goka. Ala, we vipi wewe? Wewe ni vipi? Eti nilikuja nikaambia Bosca aitwa Sylvester. Wewe au ni majina ya internet? Muislamu gani ambaye ana akili timamu anaitwa Sylvester? Wewe una akili wewe? Wewe una akili? Ala. Una akili timamu? Hizo ni articles zinatengenezwa, wasanii tunajijua. From nowhere tunakuja eti Sylvester, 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 Sylvester ni babako ya kambo. Amepanua kama gichuma ambacho hakina mbele wala la nyuma. Utafikiri ni mahindi hapa Zimbabwe. Imepanuka. Utafikiri ni maparachichi ambayo yanakaribia kudondoka Tanzania, afu mwisho wa siku yanadondokea Zimbabwe. Huyo ndo Sylvester alomtoba mama yako. Mama yako kwanza aliondoka na mimba. Mama yako aliondoka na mimba yangu ya miezi 7. Joyce uko wapi? Joyce popote ulipo fufuka. Joyce popote ulipo fufuka. Haya, wamefufuka. Fufuka. Kuja nikunywe. Naomba nikunywe mavuzi. Naomba nikunywe mavuzi Joyce. Brr. Naomba nikunywe mavuzi Joyce, maana kaburini huko uliko mambo yako sio mazuri. Joyce, naomba nikunyoe mavuzi, maana umeacha mwanaharamu anaitwa Diana katika hii dunia. Umemwacha na nyege. Umemwacha na nyege Joyce, umeacha mtoto wako Diana Okello Mburukenge mtoka pabaya. Umemwacha na nyege. Vrr. Umemwacha na nyege. Vru. Tanua kinembe sasa ili uweze kumsaidia. Naomba mzimu, mizimu ya mizimu, mizimu, mizimu ya kwao naomba ifufuke leo, ikiwepo wa kwako Joyce. Amsha kinembe, amsha kinembe, kuja big screen, kuja big screen, amsha kinembe vizuri, nikupe dawa yako kumala msenge. Kuja hapa. Ehe, ona linavyocheka mwana Isaya. Mwanamke una mkono mkubwa hivi, kaburini hivi ulipo kunaendaje huko? Kunaendaje huko kaburini uliko? Ona linavyocheka, utafikiri ulikufa vibaya. Ulikufa na mwiko wa ugali kwa kuma kwa mamako wewe. Haya yote yanakupata wewe kwa sababu ya mtoto wako Diana. Huyu Diana Okello Mwanyanyege, yote yatawakuta familia nzima. Ala, unaona? Umevaa nguo za makoro, kwani umekuwa zebra wewe? Wewe marehemu Joyce, fufuka. Umevaa nguo za zebra, wewe umekuwa zebra. Angalia linavyojichekesha. Mbona wewe ulikuwa na meno? Litoto lako umeacha katika hii dunia halina meno. Wewe una akili timamu wewe? Naomba ufufuke. Fufuka, fufuka mwana Isaya mtoka pabaya wewe. Diana, kuja uambie watu kwa nini mtoto wako wa kambo alitoroka kwako. Kuja uambie watu why mtoto wako alitoroka kwako, mtoto wa nani wa kufikiwa huyu hapa. Huu si huyu malaya ambaye amekutoroka huyu. Baada ya kutafuta maisha yamekuwa Amerika, maisha yamekuwa magumu. Unachukua mtoto mdogo kama huyu, unampaka lipstick, unaenda kumuuza. Unaenda kuuza mtoto mdogo kama huyu. Angalia, unashindwa kumpeleka kwenye saluni zinazoeleweka. Angalia nywele zake. Manywele zake, ana nywele ndefu utafikiri mavuzi ya ochoti. Angalia pua kubwa, utafikiri ni kinembe ambao kinembe msokoto huyu. Ala, mtoto mdogo wa miaka 10 na ngapi unamfanya vitu kama hivi hapa? Mwana Isaya wewe, mtoka pabaya. Ah, wewe utatuambia kitu gani hapa? Utaniambia kitu gani? Eh? Unapokuja kuita watu machokora, hemu jitazame. Unapokuja kuita watu machokora hapa, hemu jitazame hapa. Jitazame, jana mke zima linakula mkate kilo 100, maziwa kilo 700, limenenepeana kama Pepe Kalle. Punda si punda, maziwa tafikiri angalia maziwa yake. Mashavu yamenenepeana utafikiri kinembe kumanyoko hii. Unaita watu ni machokora. Chokora gani ana uwezo wa kufanya vitu kama hivi hapa? No wonder hauna kazi. Una kazi ya kuingia Google, ya kuingia nani? Ya kuingia wapi? Unaingia YouTube, ukishaingia YouTube unatuwekea mashini. Ti, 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 you guys, I'm at work, I'm at work. You guys, I'm working, I'm working. Kuma la mama yako Diana.
Hivi leo umejitokeza, umeenda wapi? Umeenda kumtembelea huyu anaitwa nani? Huyu hapa. Umeenda kumtembelea Sandi. Umeenda kutembelea Sandi leo, umefika kwake unafungua kamera eti umeenda kumtembelea bwana. Huyu ni nani? We Pita, unakuja kufanya nini saizi Pita? Pita, hii vita si ni ya kwangu peke yangu. Vita wacha Pita, utakanyaga kivyako vyako baadaye. Pita wacha. Utapepeta kivyako vyako. Hii vita ni ya kwangu peke yangu. Hii vita ni ya wajane. Pita, hii vita ni ya wajane please. Subiri. Hii vita ni ya wajane, usiingilie. Hii vita ni ya wajane, please, please, please. Tulia kidogo. Tulia, kuna vitu najitumia Pita, tulia. Hii vita ni ya wajane, hutaki kuingia. Tulia kidogo, tulia. Ngoja nije na hii account, subiri. Kwani ni kesho? Tulieni hapa. Toka huko. Anguka. Ngoja nije na hii account. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Hii green screen nakataa, so ngoja nije na hii. Mubaki hapa hapa msitoke. Tulieni hapa. Ngoja na hii nije na majirani. Ngoja nije na majirani hapa. Tapuru, tapuru haraka sana. Nakuja kwa kamera, kwani ni kesho? Tulieni hapo hapo. Tulieni hapo hapo, tulieni. Tunaweka mitambo sawa. Hala, unafikiri wewe, unafikiri niko low zaidi ambapo kwa muda huu nitashindwa kuzungumza, ndo uje unizoee, ujifanye unanikanyaga eti na kuangalia. Wewe una akili timamu wewe, unanijua vizuri wewe. Nina uwezo wa kumzika mama yangu hata kama amekufa leo leo na nikaja nikakupepeta vile inavyotakikana. Tulia hapo na kuja nikupe dawa yako, tulia hapo hapo. Las Vegas hii hapa. Ala, na sihitaji advice. Sihitaji advice ya mtu yoyote yule. Sihitaji advice ya mtu yoyote yule. Kiato unakuambia nyumba ambao unaishi, nyumba ambao hauishi, hauwezi jua wapi panapovuja. So please, please, please. Sihitaji advice ya mtu yoyote. Majirani ingia. Thank you. Kwa tupandishe majirani ili tuende nalo. Muendelee na hizo emoji. Majirani, hizo emoji za love love. Mcharazano unaendelea, vita ndo kwanza imeanza, huku tukiendelea kucharaza tukienda nalo na malove love yakiendaga, twende nalo. Hii vita ni ya wajane na sio wajane tu, hata ambaye yote ambaye anahusika, ambaye hahusiki, ambaye anasapoti mwanaharamu huyo. Hii vita naye yumo, hataki kutoka. Thank you. Natafuta green screen. Natafuta green screen. Tulieni kidogo. Ala, we vipi wewe? Unakuja kumzoea nani hapa? Unamlisha nani? Unamlisha nani we ya haya mwizi mtoka pabaya? Unamlisha nani? Kwenye green screen mnaona? Green screen mnaona au hamuoni? Green screen mnaona au hamuoni? Hamuoni? Ngoja. Ngoja wewe usinitanie. Ngoja nifanye hivi. Mtaona by force. Kuweni na subira. Yaani hapa tunaenda nalo. Tulieni hapo hapo majirani. Kwani ni kesho? Tulieni hapo hapo. Sasa ndo mbona mimi ndo najitokeza huku? Hii hapa inafanya kazi lakini ngoja. Hapo sawa. Ngoja nitumie simu hiyo hiyo moja. Ngoja nikuonyeshe. Subiri nijitumie vitu hapa. Najitumia vitu kwa hiyo simu.
Msiniendeshe. Yani nina muda, I have time guys. Nina time yangu. Yani hii vita ndo kwanza imeanza. Vita bado ni mbichi. Msiwe na haraka sana majirani. Asubuhi, mchana, jioni. Yani kwa safari hii tunakuwa tunaingia live mara 7 kwa siku. Yani vita ni mbichi. Vita ni mbichi. Yani vita inahitaji mpaka na urogi. Na kuwaroga tutarogana mbaya sana. Kama mmesema kwamba nina uwezo wa kumtoa mtu kafara, so ni muda mwafaka sasa nikutoe Chupi Kitenge kafara. Utangulie wewe, uache wa matoto yako mayatima pia. Umeelewa? Na mtu ambaye hahusiki na hii vita, hii vita ni ya wajane. Tulieni hapo hapo. Ngoja. Inaniambia imefika. Haya. Mbona haijafika? Kinembe siafu hiki. Hiki. Ngoja. Tulia. Umesikia hiyo kirango chaka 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 chaka. Hiyo echo inaingia chaka chaka. Ni kinembe ya mama yako ambayo inalia kaburini huko. Ni mama yako ananipa taarifa kwamba misumeno inamuingia. Chira anamuingiza misumeno kwenye kaburini hapo. Hiyo chaka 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 ni kinembe ya Joyce inalia makaburini huko. Ikiingizwa mifupa ya marehemu Chira. Hii green screen ya hii simu nyingine imegoma. Twende nalo mdogo mdogo na hii hapa. Chupi Kitenge wewe. Chupi Kitenge, utaniambia kitu gani hapa? Utaniambia kitu gani hapa? Sio wewe ulikuwa uliwahi kunipigia simu wewe. Miaka mingapi nyuma uliwahi kunipigia simu na niambia nikutafutie bwana? Ikiwa wewe mwenyewe unajiona mwiko wa ugali, ulitaka ni mwana Isaya wewe, mtoka pabaya. Angalia lilivyo hapo. Utafikiri ni pundamilia. Ulitaka nikufanye kitu gani hapa? Watoto wako, huyo mtoto wako mwenyewe, huyo mdogo, huyo mtoto mdogo huyo. Kuna huyo Roy ambaye uko naye nyumbani hapo. Huyo mtoto Roy, yeye mwenyewe si anakupigaga? Si huwa anakupiga kila kukicha? Mtoto gani ambaye unalala naye mpaka anakuingiza vidole we mama yake? Mtoto amelala usiku, unasikia fyaka fyaka. Roy, stop it, stop it, stop it where? Mtoto hana hata heshima. Mtoto hana hata heshima hata kidogo. Anamuingiza mama yake Diana. Diana amelala hapa, mtoto amelala hapa. Usiku nasikia Roy, stop it. Roy, stop it. Bad manners, bad manners mara ukombe. Bad manners mara ukombe mwana Isaya we mtoka pabaya. Kafiri mto. Una ndugu zako, umepewa Chira na ndugu jamaa na marafiki. Hauna ndugu. Umebaki tu marehemu mtoka pabaya, haueleweki. Leo unakuja kuongea na mimi hapa. Marehemu mume wako si aliondoka na mimba? Si aliondoka na mimba ya zake akapela? Marehemu mume wako ambao alikuwa na NGO salifirwa na zake akapela akampea mimba ya miezi 10. Unafikiri unavyojipeleka kwa zake akapela hapa kwa internet, the way alivyotoka akaondoka na mimba alifirwa. The umegombana na watu kila kukicha. Kila unapoenda unagombana na watu. Mama yako anakula nyundo kaburini. Unaiona? Mama yako anakula nyundo kila kukicha, nyundo pa kinembe inapigwa. Kita pa kinembe inapigwa. Malavu emoji kidogo. Nataka kuna nini? Anapigwa nyundo kwa kinembe pa.
Na hivi ninavyozungumza na wewe, mama yako anaingizwa mifupa, marehemu Chira. Nimempa kazi. Kama mimi nilijenga kaburi ya Chira. Chira nimekuambia amka, muingize mifupa kwenye ya huyo mama yake Diana hapa. Unafikiri mimi ni unyako ambao unakuja kumzoea hapa? Au umefikiri mimi ni mwakio ambao unamtukana kila kukicha? We ni nani wewe mburukenge ambaye usijielewa? Mwanamke ambaye hauna hata confidence. Mungu alivyokuumba ujielewi, unaenda kufanyiwa surgery 772. Umeenda kufanyiwa surgery 772. Umevimbiana, haueleweki. Ukisimama unakuwa hivi. Ngoja. Kimekaa hivi. Limekaa hivi. Mwanamke gani umekaa kuhema hata uhemi? Yaani uko hivi, uko juu juu kama nani St. Paul za ndege. Uko juu juu kama St. Paul za ndege, haueleweki. Uko tu you guys, you guys na meno yako ya tembo kumani na hii. Hauna hata heshima. Mpaka unaenda kuwekewa meno ya tembo. Hauwezi kucheka kama hivi. Ucheke kama binadamu. Unacheka kama fuku. Unakuja kuadresi watu hapa. Unapata muda wa kuja kuadresi wakina demo wa Facebook eti wanavaa vibaya. Unaingilia vita ya Priscinda amevaa vibaya. Wewe unavaa kitu gani wewe? Ni kitu gani ambacho wewe unakivaa unapendeza? Ni kitu gani? Kwa sababu siku zote ukitaka kuwakosoa watu ambao wanavaa vizuri na vibaya, unatakiwa mwenyewe uwe fashionista. Kwa hiyo magunia ambayo unavaa hapo, mwizi mkubwa wewe. Ndio maana unatumana madawa ya Uganda uje uturoge hapa. Safari hii kama mumesema nimetoa kafara, it's okay. Make sure na kutoa kafara wewe mwenyewe. Nitahakikisha huyo mtoto kama alikuwa, nitahakikisha this time around anakuingiza mpaka mwiko. Mpaka mwiko ukuingia kisawasawa. Nyege zinakusumbua kwa internet. Nyege zinakusumbua. Mwanamke gani ambao hujielewi? Ujielewi, una tabia za kimali safi, mali safi. Na wewe mali safi, kuja hapa. Yaani vita ndio kwanza imeanza, hakuna kusubiri. Sitaki advice kwa inbox. Mali safi na wewe sogea hapa. 2 by 1. Unakuja kumadress nani hapa? Unanizungumzia na kuangalia tu, unanizungumzia na kuangalia. Ukafikiri niko chini, ndo muda ambao utakuja kunikanyaga hapa mwana Isaya wewe. Mali mbuzi. Wewe mwenyewe huna uwezo wa kupiana hiyo mimba. Kadoti wa head. Sura imekuparama kama unakuja kuzungumzia Bosskhan hapa. Bosskhan unamjua wewe? Bosskhan unamjua wewe, mbuzi wa blue wewe? Tumbo mbele mawazo nyuma. Mwanaume gani una hips kubwa kama za mbuzi? Kila ukigeuka hips tu, ukitembea utafikiri dada poa Vera Sidika Wahedi wewe. Wewe ni nani unakuja kuna dress hapa? Fungua, nenda podium. Yaani leo niko na nyinyi, sio leo tu. Kuanzia leo asubuhi, mchana na jioni tutaenda nalo. Majirani, vita ndo imeanza. TikTok itachangamka. Nataka TikTok ichangamke. Na ikibidi turogane, mmoja afe. Kieleweke. Ala, we ni nani hapa? Unakuja eti kisa sikukugifti. Nimechukua lioni zangu nimempatia Githaiga kwa sababu Githaiga pia anatoa. Wewe unakuja kunizungumzia kisa nini wewe? Kisa nini wewe? We kabla ya kuongea na wewe nani, kazi yako nitaishughulikia vizuri. Uzuri uko hapo Kenya hapo. Kenya na Zimbabwe si mbali. Nitakushughulikia kisawasawa. Nita make sure navuruta hiyo pua. Pua imekaa kama fumuli. We mali safi, hiyo pua yako imekuwa, nitaikamua juice. Hiyo juice ya mapua yako nimpelekee Diana, nimuingize kwenye kinembe yake, labda atapata mimba kutokana na hayo na hiyo juice ya mapua yako. Hauna hata heshima wewe. Unakuja kumzoea nani hapa? Diana, si wewe ulishindwa kuzika huo bwanako huyo? Bwanako ambaye alifiriwa na zake ya kapela. Na leo unakimbizana watoto wadogo hapa. Unakimbizana mpaka na akina Titoke. Uliachwa na anaitwa nani? Zamunda. Unamtoa Zamunda hai, Zamunda, Zamunda aliogopa ukimwi, una ukimwi wa kaswende. Ushawahi kusikia huo? Una ukimwi wa kaswende, kinembe na tua jako. Kinembe inapiga filimbi kama ambulance za hapa South Africa. Kinembe yako inaita kila kikikuwasha tu, nyege zinakuzidi, unakuja kuadresi watu TikTok hapa. Hauna jamani, wewe una wazimu wewe. Unakuja kuzungumzia watu hapa. Ikibidi nitakuua wewe sasa. Ikibidi nitakuua na wewe. Kama ni kafara mmesema, nitaanza na wewe.
Mwanamke umenenepeana kama Pluto. Mashavu yamekumepeana, utafikiri unapuliza moto wa jahanamu. Sura imekukauka. Ukiingia unaingia utafikiri ni kuni za motoni. Upo kama emoji Z. Emoji Z na sauti saba kama mwimba injili. Unakuja you guys, you guys, baadaye unabadilisha sauti kama mburukenge mamba mtoka pabaya wewe. Unaniambia kitu gani hapa? Woto woto. Utaniambia kitu gani we malaya? Utaniambia kitu gani Diana? Kama ulishindwa na ndugu zako ambao umewaroga mchana na jioni, umetumia ndugu yako Roy akabakwa akafirwa mbele na nyuma, ukamchukua video. Mimi nikuogope wewe? Nitakuhakikishia nakuja kwako na kuingiza mwiko wa ugali kwenye kinembe yako. Shakara shakara, shikiri shakara, shikiri shakara, ndo ninachokuja kukufanyia. Nakuja kufanyia hivi huku nikikupigia tarumbeta. Nikikuamsha usiku, amka. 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 Amsha kinembe. Amsha kinembe. Pepeta, ingiza, pepeta. Kitu ambacho nitakufanyia. Nikimaliza hapo, kwa sababu hauna sehemu ya kuingiza, nitahakikisha nakuja na hii panu ndo nakuingiza kwa hiyo kinembe yako ambayo inakusumbua. Unaiona hii hapa? Nakuja na kuingiza ikuingia mpaka unakuja kuzungumzia Bosskhan hapa. Unakuja kuzungumza. Si ulisema ulinipeleka kotini na hujua hata ninapoishi kwa mama yako wewe. Ulisema ulinipeleka kotini na kesi ya mtoto wako. Huyo mtoto wako ambao ni msenge huyo. Ndio maana kila kukicha unahisi kila mwanaume unamwona hapa kwa internet ni msenge kama mtoto wako huyo Roy. Hicho kitoto chako ambacho ni kishoga kidogo hicho. Peter Kioi, njoo unishikie miguu wa huyo mtoto. Na Rafumuli popote alipo, anishikie kichwa. Big Daddy popote ulipo,